Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe kwamba kama unajiita majina haya, utakufa maskini, utavamiwa na nguvu za giza, utaishi maisha ambayo hayautofanikiwa, na mwisho wa mwisho utaanza kujilaumu, oh my God, ni nini hichi kimetokea kwenye maisha yangu? Lakini kumbe ni jina ulilonalo au ulilojiita, liwe ni la utani wanalokuita watu. Ndio maana hata watu wakikuita majina mabaya, acha kukubali. Wewe mwenyewe usije ukajiita majina mabaya, tengeneza kujiita majina mazuri. Hata kama una jina ambalo si zuri, likanseli na liondoe haraka na libadilishe haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa leo tunaenda kuangalia majina yasiyofaa unayotakiwa kuyaacha haraka. Ukisoma kitabu cha Mithali 22:1 anakwambia heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Lakini pia anakwambia heri kuheshimiwa kuliko mali na fedha na utajiri mwingi. Kwa unaona Mungu anajua maana nyuma ya majina. Ndio maana Yesu Kristo hata kabla ya kuzaliwa alikuwa ameshaandaliwa jina. Yohana hata kabla ya kuzaliwa alikuwa ameshaandaliwa jina. Lakini hebu angalia wengine ambao waliweza kubadilishwa majina. Yesu anawabadilisha wanafunzi wake majina. Simeon anamuita Petro akiwa na maana ya jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yule aliyekuwa anaitwa Sauli akamuita Paulo. Kumbuka vizuri wakina Ibrahimu anaitwa Abraham akaitwa Ibrahimu, alikuwa anaitwa Sara akaitwa Sara. Kumbuka vizuri tu, wengi sana. Yakobo akaitwa Israel ili aweze kubariki makabila 12. Kwa wengi wamebadilisha majina, wengi wameitwa majina ya baraka. Wewe unasubiri nini rafiki yangu? Leo tafuta nickname liwe ni jina la baraka. Lakini pia kama jina lako haujui lina maana gani, tafuta kujua maana yake. Na kama jina ni baya, badilisha haraka sana kwa jina la Yesu, ndipo utaweza kupata mambo makubwa hapa duniani na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Sasa kuna majina wamekuwa wazazi wakiyaita watoto, au wengine wakitaniwa, au wengine wakijikuta wanajiita wao bila kujua, kumbe wanajiraani wenyewe bila kujua. Majina machafu ni kama yapi? Kuna wengine wanaitwa mashaka, wengine wanaitwa mateso, mara vumilia, mara majanga, mara mafuriko, mara majina, kwa sababu eti ya hali fulani ilitokea. Wengine wanaitwa matapeli, wengine wanaitwa Jordan. Jordan ina maana ya kushuka. Wengine wanaitwa Moti. Moti ina maana ya kifo. Wengine wanaitwa Thani. Thani maana ya kifo. Wanaitwa Thanos maana ya kifo. Majina mengi ambayo sio mazuri. Wengine wanaitwa Achilles ambayo ina maana ya giza. Wengine wanaitwa Keki ambaye ni mungu wa giza. Lakini wengine wanaitwa Gideon ambayo ina maana mharibifu, destroyer. Lakini wengine wanaitwa Aganashin ikiwa na maana destroyer of sin. Wengine wanajiita majina mengi, Harvey. Wengine wanajiitwa Kali, wengine wanajiitwa Nerishi, wengine wanajiitwa Peli, wengine wanaitwa Adolfo, wengine wanajiitwa Konla, wengine wanajiitwa Teen Wolf, wengine wanajiita majina ambayo kihalisia lazima utafute maana ya jina lako. Wengine wanaitwa Jezebel. Hayo yote ni majina ya uharibifu. Wengine wanaitwa Vespul, wengine wanajiita. Kwa hiyo majina yana nguvu kubwa ya kukubariki au kukupoteza. Jina lina nguvu kubwa ya kukutengeneza uwe wa thamani au upoteze thamani. Nguvu kubwa ya jina inaweza kukutengeneze upate baraka za Mungu na neema yake au ipoteze. Kwa hiyo ndio maana Yesu mwenyewe alijua akawaita wanafunzi wake. Ndio maana Yesu mwenyewe alijua akawaita watu wake. Ndio maana mazingira ya watu wengi waliotaka kubarikiwa, malaika akambariki, akamtamkia, akamwambia yule Yakobo. Yakobo maana yake ni tapeli. Akambariki akamwambia, kuanzia leo hutoitwa Yakobo bali utaitwa Israeli, Israel ikiwa na maana aliyebarikiwa. Kuna wewe leo anza kuchunguza, kwa sababu kwa mfano jina Yesu, Yesu ina maana ya mkombozi, lakini Christ au Kristo ina maana ya mpakwa mafuta, anointed one, Masihi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unaona majina yake yana nguvu kulingana na kazi, position yake na vitu ambavyo ametumwa duniani kuja kufanya. Kwa hiyo na wewe jina lako litabeba kitu ambacho umekuja kufanya hapa duniani. Kwa ukiwa na jina bovu na maisha yako yatakuwa mabovu, kwa sababu hutokuwa na direction hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Jichunguze, fanyia tathmini jina lako, jiulize maswali, jua maana ya jina lako, ili kama ni bovu libadilisha haraka, ili upate baraka za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Nataka nikukumbushe, tuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Vitabu zaidi ya 40 sasa vipo, lakini pia si hilo tu, bali pia utaweza kupata ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya utajiri na mafanikio. Nawapenda sana. God bless you. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote. Thank you for watching. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.